Ina virutubisho vingi. Jaribu fika Mombasa uone. Lakini tusonge katika kaunti ya Lamu ambapo kuimarika kwa hali ya usalama kaunti ya Lamu kumeanza kuwavutia wawekezaji. Hii ni baada ya baadhi ya wawekezaji wa kibinafsi kuanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba za kukodisha katika eneo la Mokowe. Kulingana na baadhi ya wawekezaji, mradi huo unalenga kujenga makazi ya zaidi ya nyumba 700. Wakati huo huo, wito umetolewa kwa wawekezaji wengine kujitokeza na kuwekeza katika sekta mbalimbali kaunti ya Lamu ili kuinua uchumi wa kaunti hiyo.
Wakati huu tunafanya ground breaking ya hii resort city ambayo itakuwa ni moja ya zile za kwanza kufanyika katika eneo hili la Lamu. Lamu ni salama na hakuna hofu ya kuwekeza katika kaunti hii, na tunawaalika wote ambao wangetaka kushikana nasi na kufanya kuwekeza waweze kufanya hivyo kwa haraka, sababu kuna nafasi nyingi za kibiashara, nafasi nyingi pia za ujenzi ambazo zitakuja katika eneo hili.
Sisi tunataka kuweka kwanza jiwe la msingi kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao watakaofuata kutoka hapa watakuwa na ile confidence. Maanake siku zote lazima kuwe na mtu ambaye atakayeanza kitu cha kwanza. Mtu akianza, then the rest will follow. So mimi na waarge jamii ya Lamu, mashamba yako hapa mengi, Lamu isibaki venye ilivyo. Lapset iko hapa, lazima tuisupport na miradi kama hii ya housing na mingineo ambayo itakayofuata hapo mbele.
Ikiwemo ajira na kubadilisha pia dhana ya kwamba Lamu ilikuwa tofauti kimawazo, mambo na utovu wa usalama. Sasa kukiwa kumejaa watu, obvious tayari ili yale mawazo ya watu wengi kwamba kule ni kwa Alshababu, tayari hiyo ishatoka kwa sababu watu wanamiminika. Kwa hivyo kila mtu atakuwa anasema kweli kuna Alshababu, mbona basi watu wanaenda, hebu na mimi nikajaribu. Kwa hivyo itavutia watu wengi kufika hapa kwa sababu kila mtu atakuwa ameona zilikuwa ni dhana.